Qul, waambie, amara rabbi bilqisti, ameamrisha Mola wangu tauhid, ameamrisha Mola wangu uadilifu. Uadilifu ni nini? Ni at-tauhid. Qul lihaulai alladhina yaz'umuna anna Allaha amarahum bilfahsha'i ma amara rabbi ma taz'umun, Mola wangu hakuamrisha mnayoyadai, bal amara bil'adli fil ibadat bitauhidihi, bali ameamrisha uadilifu katika ibada kwa kumpwekesha yeye, wa fil muamalati biadai huquqi ibadihi, na katika miamala kwa kutekeleza haki za waja wake. Hayo ndio aliamrisha Allah kama anavyosema al-Imam Ibn Jarir, kadhalika al-Imam al-Wahidi katika tafsiri yake al-Basit, hivyo hivyo Ibn al-Qayyim katika Shifaul Alil na Ibn Kathir katika Tafsirul Quran al-Azim, na kama hivyo amepita Sa'di. Al-adl kwa maana kufanya tauhidi katika ibada. Wa aqimu wujuhakum inda kulli masjid, na zielekezeni nyuso zenu kwa Allah tu wakati wa kila swala katika kila msikiti. Wa aqimu wujuhakum, na zielekezeni nyuso zenu kwa Allah inda kulli masjidin, wakati wa kila swala katika kila msikiti. Tawajjahu fi salatikum ila Allahi wahdahu fi ayi masjidin kuntum, zielekezeni nyuso zenu katika swala kwa Allah hali ya kuwa peke yake katika msikiti wowote mtakaokuwa. Wajitahidu fi iqamati salati dhahiran wa batina, na mujitahidi katika kusimamisha swala kwa dhahiri na kwa batin, kwa dhahiri na kwa siri. Wafqa ma shara'ahu Allah ta'ala, sawa sawa na vile alivyoamrisha Allah. Ndio maana ikaamrisha fa aqim wajhaka lid-dini hanifa, uelekeze uso wako kwa ajili ya dini ya Allah hali ya kuachana na mila zote, kushikamana na Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa ndani ya Qur'ani pia, inni akielezea habari Nabiullah Ibrahim pia, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan wama ana minal mushrikin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika swala akisema maneno haya, mfano maneno haya kule imekuja falamma wahajjahu qaumu qal atuhajjuni fillahi waqad hadan wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yashaa rabbi shay'an wasi'a rabbi kulla shay'in ilma afala tatadhakkarun wa kayfa akhafu ma ashraktum ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Kwa hiyo katika aya hizi inaonekana watu watakiwa waelekeze nyuso zao, inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa wama ana minal mushrikin. Na katika hadithi ile ambayo ameipokea Imam Muslim kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha qama ila salati yaqul au qala, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposimama kwenye swala huwa anasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa, nimeuelekeza uso wangu kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi, hali ya kuachana na mila zote na kuuelekea Uislamu. Wama ana minal mushrikin, na sikuwa mimi ni miongoni mwa washirikina. Inna salati wa nusuki, hakika swala zangu na ibada zangu za kuchinja, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah bwana wa viumbe, la sharika lahu, hana mshirika yeye. Wa bidhalika umirtu, na kwa ajili ya hilo tu nimeamrishwa. Wa ana minal muslimin, na pia imekuja wa ana awwalul muslimin, pia yafaa kwa hikaya. Kadhalika katika kulala, mtu anapotaka kulala anasema Allahumma inni aslamtu, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika, alafu unasema wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu dhahri ilaika raghbatan wa rahbatan ilaika la malja wala manja minka illa ilaika amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume صلى الله عليه وسلم anasema fa in mutta mutta ala alfitra, fa in mutta Mutta ala alfitra, pia nasema mitta ala alfitra. Ukifa ukiwa unasema maneno haya, yani umelala kisha ukatamka maneno haya, roho yako ikaja kuchukuliwa usingizini, basi umekufa kwenye Uislamu wewe. Dua haya wakati wa kulala hiyo, eh? Ukifa basi umekufa katika Uislamu. Alhadith akhrajahu Shaykhan. Watu wangapi wakumbuka kusoma maneno haya? Au wajilalia tu? Idha aradta madja'aka faqul allahumma aslamtu nafsi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika. Albara Ibn Azib alisema wa birasulika alladhi, mtume akamwambia la, wa binabiyika alladhi arsalta, wa binabiyika alladhi arsalta, na kwa mtume wako. Yeye alikosea akasema wa birasulika, mtume akamwambia la, sema wa binabiyika, kuonyesha kwamba hizi al-ad'iya al-ma'thura hazitaki ufundi, ni tawqifia, unatakiwa useme kama ilivyokuja. Tutoke hapo. Wad'uuhu mukhlisina lahu ad-din, na muombeni yeye hali ya kumtakasia yeye dini. Haya ndio mambo ambayo Allah amewaamrisha waja wake, mtakasieni yeye dini. Kwa nini? Kama badaakum taudun, kama alivyowaanzisha nyinyi mtarejea. Kama alivyowaanzisha nyinyi mtarejea. Kama khalaqakumullahu awwala marra, kama alivyowaumba Allah kwa mara ya kwanza kabisa. Faja'alakum ahya'an ba'da an kuntum adama, akawafanya mko hai baada ya kuwa nyinyi mlikuwa hamkuwepo, baada ya kuwa nyinyi hamkuwepo. Fakadhalika tauduna ilayhi yawm alqiyama, kama hivyo basi mtarejea kwake siku ya Kiyama, kama anavyosema kule katika Al-An'am, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum wama nara ma'akum shufa'aakum alladhina walaqad ji'tumuna furada, ataambia hakika mmetujilia nyinyi sisi hali ya kuwa mko peke yenu. Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba nyinyi mwanzo, mara ya mwanzo mmekuja peke yenu hapa, kila mmoja kaja peke yake. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na mmeviacha vile ambavyo tuliwapambia, mali, watoto, kadha tuliwapambia, mmeviacha waraa dhuhurikum, nyuma yenu mmeviacha huko duniani. Na wala hatuoni pamoja na nyinyi kwamba mko pamoja nao waombezi wenu ambao nyinyi mlikuwa mkidai kwamba kwenu ndio waombezi. Mawasiliano yamekatika, hakuna mafungamano baina yenu. Kwa kama badaakum taudun, kama alivyowaanzisha mtarejea. Fariqan hada wa fariqan haqqa alayhim ad-dalala, kundi moja ameliongoza Allah na kundi jingine umethibitika juu yao upotevu. Kuna kundi katika nyinyi wafaqaha Allah ta'ala wayassara laha asbab alhidayah, Allah amewafikisha wao na akawafanyia wepesi sababu za uongofu, na kundi jingine wajabat alaiha dhalala, umethibitika juu yake upotevu. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarau al'adhab al'alim. Katika surati Yunus anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wale ambao limethibiti juu yao neno la Mola wako, wao hawataamini ijapo zitawajilia wao kila aina ya aya, hawataamini mpaka watakapoiona adhabu yenye kutia uchungu. Innahum, si kwa sababu si bure bure tu kwamba wamepata upotevu, la, sababu ni nini? Innahum, kwa sababu hakika wao ittakhadhu shayatina awliyaa min dunillah, wamewafanya mashetani kuwa ni marafiki kinyume na Allah. Hii ndio shida yao. Usije ukaona kwamba ukamfanya sheitani kuwa ndio rafiki yako na mpenzi wako ukatarajia mambo mazuri kutoka kwa Allah jalla wa ala. Katu. Kwa kheri zote utazikosa kwa sababu wewe umemfanya rafiki yako mkubwa kipenzi ni sheitani, unamtii wewe, umemtii sheitani katika kila mambo, kila jambo analokuamrisha. Anasema innal fariqa alladhi thabatat alayhim ad-dalala inma dhallu bisababi ittikhadhihim ash-shayatin ansaran wa a'wana yatawallawnahum min duni Allah, Hakika lile kundi ambalo limethibiti juu yao upotevu ni kwa sababu hapana vingine, wamepotea kwa sababu ya kuwafanya mashayatini kuwa ndio watetezi wao na ndio wasaidizi wao. Yatawallawnahum min dunillahi, wakawa wanawatawalisha wao na kuwapenda wao kinyume na Allah. Faata'uhum fima yukhalifu ma shar'ahu, wakawa wanawatii wao katika yale ambayo yanakhalifiana yale aliyoyaweka Allah. Hawaangalii sheria ya Allah. Likija jambo la yeye kutaka kumtii sheitani kwa mambo ya kishirikina na mambo mabaya, yeye haangalii tena sheria inamwambiaje. Yeye anachoangalia ni vile alivyoambiwa na sheitani, chinja mbuzi, atachinja mbuzi, hasikii neno jingine. Kachinje kondoo kwenye kabri ya fulani, atakwenda kuchinja kwa sababu sheitani amemwambia. Bali wengine mpaka utoa watoto wao kwa sababu kutafuta mali. Kamuue mwanao, shetani kasema hivi, ili ufanikiwe uwe mwanao, kamuue baba yako, kamuue mama yako, au tunataka mkono wa kibibi kizee, tunataka mkono wa albino, atakwenda kuuleta bwana ili apate mali. Wapo watu wa aina hiyo dunia hii tunaishi sisi, kwa sababu wao wamewafanya mashayatini kuwa ndio marafiki zao. Kwa hiyo wanawatii hata kama kuna kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitani siku ya kiyama atakwenda kuwaruka, lakini na hayo yote. Waqala ash-shaytan, atasema shaitani siku ya kiyama, lamma qudhiya al-amru, wakati litakapokuwa limeshakwisha jambo, limehukumiwa jambo, anawaambia hivi, anawatayariza wale wafuasi wake, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq. Shaitan, Allah anasema, shaitani anasema kwamba Allah aliwaahidi ahadi ya kweli, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nimewaahidi alafu nikawageuka, nikaenda kinyume na ahadi. Wama kana li alaykum min sultanin, mimi sikuwa na mamlaka yoyote juu yenu, illa an da'utukum fastajabtum li, isipokuwa mimi niliwaita tu na nyinyi mkaniitikia, lakini mimi sina mamlaka yoyote juu yenu. Ilikuwa ni uongo mtupu nawafanyia kiini macho, isipokuwa niliwaita mkaniitikia. Fala talumuni, mbele ya Allah siku ya Kiyama, basi msinilaumu mimi, walumu anfusakum, na mzilaumu nafsi zenu. Sawa. Unaonaje hali hiyo? Ushafika mbele ya Allah, moto ndio uko pale, lile jini lako, si shetani gani mwenyewe ambao ulikuwa unaliabudu, walishaunga, walichinjia majogoo, leo la kuruka. Nakwambia mimi sikujui wewe. Wewe unajua mimi? Ushaniona hata siku moja? Allah amewaahidi ahadi ya kweli, nyinyi mkamkhalifu. Mimi nimewaahidi ahadi za uongo, nikaenda kinyume na ahadi zangu, na mimi sikuwa na mamlaka yoyote juu yenu isipokuwa niliwalingania, nilifanya dawa tu. Illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa niliwaita tu mkaniitikia. Fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Surah Ibrahim. Haya, wayahsabun, hakika wao wamewafanya mashayatini kuwa ni marafiki kinyume na Allah. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wakadhani kwamba wao ni wenye kufanya, ni wenye kuongoka. Tembea na jikondo lake, unaona kwamba yuko sawa kabisa mwenyewe, kavaa mashuka yake meupe au mashuka yake meupe, ajiona yeye ndio yuko sawa. Mimi sitaki mchezo bwana, siwezi kuharibikiwa na mambo yangu. Kumbe mambo yake ndio anazidi kuyaharibu. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, katika suratu Fatir. Kwa hiyo katika aya hizi kuna fawaidi nyingi sana, na lau kama tufafanua, maana tutazungumza ala qadri uquli nnas, yale mengine kwenye vitabu ya kusoma akwali na nini, wakati mwingine tunaweka pembeni, tunazungumza kwa kadiri ya ile akili ya watu ilivyo na mambo yao. Kwa sherehe hiyo imetosha. Wito mwingine Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu anasema, ya bani adama, enyi wanadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni pambo lenu wakati wa kila swala. Inda kulli masjid, wakati wa kila swala.
Sawa, wakati mnapokwenda kwenye swala vaeni vizuri. Ya bani adam khudhu zinatakum min al-libasi al-hasan wasturu awratikum bihi inda jami'i al-masajid fi as-salawati kulliha fardhiha wa nafliha wa fi at-tawafi wal-i'tikafi wa ghairi dhalik. Bebeni, vaa vizuri uende kwenye swala. Kuna watu wao hawavai vizuri kwenda msikitini, lakini akitaka kutoka atavaa vizuri. Enda wapi? Anatoka kidogo, akija msikitini kavaa ovyo ovyo. Unatakiwa uvae pambo lako na nguo zako za heshima wakati wa kwenda kuswali, na unukie vizuri. Fa innal malaikata tataadha mimma yataadha bihi banu adam. Malaika pia nao wanaudhika kwa vile wanavyoudhika wanadamu, wanuka mdomo kupiga mswaki, wanuka jasho. Kabla hajaudhika binadamu uliye naye karibu, malaika mwenyewe anaudhika. Kwa hiyo khudhu zinatakum inda kulli masjid, chukueni pambo lenu wakati wa kila swala. Tafsiru bilazim. Wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni wala msifanye israfu. Wala tufritu fil akli washurbi biziyadati ala alqadri alkafi, msile mkavuka mpaka au msivuke mpaka katika kula na kunywa kwa kuzidisha kiasi kinachotosheleza. Wala tatajawazu hudud Allah, msivuke mipaka ya Allah. Fatuharimu ma ahalla Allah min al-at'ima wal ashriba, mkaanza kuharamisha aliyohalalisha Allah katika vyakula na vinywaji. Msifanye hivyo. Hatakiwi mtu ale sana. Watu wangefuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi viwiliwili vingekuwa katika afya njema kabisa. Aliposema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliposema nani anakumbuka hadithi? Maneno mazuri kabisa. Naam. Naam, ma mala ibn adam. Wewe umesema hadithi hiyo? Wewe umeanza mbele. Ma mala ibn adam wi'aa sharrin min batni bihasbi imri'in asemaje, hajawahi kujaza mwanadamu chombo kibaya kabisa kuliko tumbo lake. Unaweza kujaza sufuria ikajaa tele, haina neno. Ikajaza pipa likajaa tele, kikombe kikajaa tele, upate dhambi wala sio vibaya. Lakini katika vyombo vibaya kabisa kuvijaza ni tumbo. Ma mala ibnu adama wi'aa sharrin min batni bihasabi mri'in ukailatun yuqimna sulbahu, inamtosha mtu vijitonge vichache ambavyo vitaweza kuusimamisha mgongo wake, uti wa mgongo ukasimama, inatosha. Ukala kiasi cha kuweza kusimama na kutembea. Na ikiwa hana mahala, hana namna, basi fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Tenga tumbo lako katika sehemu tatu, kwamba sehemu hii ni ya chakula, hii ya kinywaji thuluthi moja, na hii ni ya kupumua. Sio wala mpaka wapumua juu juu namna hiyo, mapafu mbavu zimebana, kwa sababu kuko full kila mahali. Maradhi mengi asili yake yanatokana na kula na kunywa. Lau watu wangeangalia afya ya chakula, basi wangekuwa katika siha na afya. Ndio maana wanasema kula chakula chako kama dawa kabla huja kula dawa kama chakula. Kula chakula chako kama dawa, yani kula kwa mpangilio mzuri kama vile unavyokula dawa, kabla huja kula dawa kama chakula. Na haya ndio inaonekana leo. Ukihesabu kwa mwaka umekula magunia kama 5 vya dawa, ni afya imekosekana, mtihani. Lakini asili kiasi kikubwa sana, usisikie maradhi mengi yatokana na kula na kunywa. Wa dhahara siman, umedhihiri unene, watu wamekuwa na vipipa sasa, vibonge wa watu, kile umemuona ana tumbo lake kabeba, ana uzito wa ziada aliyoubeba katika mwili wake usiotakiwa. Ana kilo 20 kazibeba za ziada, atembeza muumiza, lakini bado aongeza nyingine. Kwa hakuna njia nyingine, ni kula. Sasa mwa tusema sisi vibonge na nini, maneno yako tayari sawa. Sasa usisubiri ukaumia, Usisubiri ukaumia zaidi.
Kula kwa mpangilio, ndio aya zinasema hivyo, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni wala msivuke mpaka, msifanye israfu. Innahu la yuhibbu almusrifin, hakika yeye Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, enyi ambao mmeamini kuleni katika vyakula vizuri tulivyowaruzuku na mshukuruni Allah mkiwa yeye tu mnamwabudu. Kadhalika kuna sema huwa alladhi anshaa jannatin ma'rushatin wa ghayra ma'rushatin wan-nakhla waz-zar'a mukhtalifan ukulu waz-zaytuna war-rumman mutashabihan wa ghayra mutashabih kulu min thamarihi idha athmara wa atu haqqahu yawma hasadihi wa la tusrifu innahu la yuhibbu al-musrifin. Wakatazwa tukufanya israfu kule, waati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbih kafura. Hutaki kufanya ubadhirifu katika kula. Inatosha hapo. Tumalizie aya hii inayosema hivi, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadi. Tutamalizia aya hii katika darasa yetu ya leo, na darasa litakayokuja inshallah tutakuja kuanza qul innama harrama rabbi alfawahisha. Tuishia 32. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi, waambie ni nani aliyeharamisha pambo la Allah. Qul, waambie, man harrama zinata Allahi, ni nani aliyeharamisha pambo la Allah, allati akhraja liibadihi, ambalo amelitoa kwa ajili ya waja wake, watayibati min arrizqi, na ni nani aliyeharamisha vilivyo vizuri katika riziki? Nani? Aya hii imekuja kwa munasaba wa aya ilikuwa kabla yake. Watu wameambiwa wasifanye israfu, wasifanye kadha, wasifanye kadha. Basi ulipoambiwa usifanye israfu, haina maana kwamba uwe bakhili wala vibaya vibaya wala kwa uchoyo, wavaa vibaya vibaya, wavaa kiubakhili, sio maana yake. Kwa maana Uislamu katika hali ya wasat, kuna wasatia ndani yake. Uvae vizuri, ule vizuri, usifanye israfu. Sasa usije ukaharamisha kwamba haramu, utakulaje biriani sio vitu gani? Biriani si haramu. Kuvaa nguo safi iliyonyoka kabisa safi sio haramu. Usiharamishe, utapata madhambi. Kwamba ukaona ili wewe ni zahidi, umevaa nguo imejikunja kunja mbaya mbaya, ina viraka vingi, hiyo hiyo kila siku, haijulikani kiangazi wala kipindi cha kusi kwamba hii ni baridi au joto, wewe ndio hiyo hiyo nini. Dunia hii bwana, pita tu hapa. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq, waambie, waulize, ni nani aliyeharamisha pambo la Allah alilolitoa kwa ajili ya waja wake, na ni nani aliyeharamisha vilivyo vizuri katika riziki? Hakuna mtu huyo, hana nafasi mtu huyo wa kufanya hivyo, kama walivyofanya watu wa jahilia katika jahilia yao, wakawa wanaharamisha baadhi ya wanyama, wanasema hawa ni haramu, mnyama huyu ni haramu, sisi haifai kumla mnyama hivi haramu, wanaiharamishia tu pasi na idhini kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, waambie, hiya, vitu hivyo, lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm alqiyama. Qul, waambie, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, vitu hivyo ni kwa ajili ya wale walioamini katika maisha ya dunia, na hali ya kuwa ni venye kuwahusu waumini tu siku ya kiyama. Duniani mmehalalishiwa nyote kuleni, lakini vitu hivyo vitawahusu waumini peke yao siku ya kiyama. Ndio maana khalisatan yauma alqiyama, ni venye kuwahusu waumini tu siku ya kiyama. Kwa maana makafiri hawatakula biriani, hawatakula mapilau, hawatakunywa juisi, hawatakula chochote katika vitu vizuri unavyovijua wewe.
Wale kabisa chocolate zao zile hapa hapa, wale baga zao hapa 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 hapa, wamalize donut zao wale, kama kuna seafood wale kabisa. Akhira hakuna, wao hawatapewa, wana chakula chao wao maalum, ni shajaratu zaqqum. Watakunywa maji ya moto, yatajarrauhu, watayagugumia, hawataweza kuyameza. Hivyo hivyo katika vyakula vingine vibaya kabisa ndivyo watakavyolishwa. La yusmin wala yughni min ju'. Kwa hiyo wale kabisa vitu vyao hapa hapa duniani. Kama wataka kuendelea kupata vyakula vizuri zaidi ya hivi, basi waamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, watakuta riziki yao imeandaliwa mbele ya Allah. Kwa ndio maana akasema qul, waambie ili watu wajue, hiya vitu hivyo lilladhina amanu fi alhayati dunya, ni kwa ajili ya wale walioamini katika maisha ya dunia, khalisatan yawm alqiyama, ni hali ya kuwa ni venye kuwahusu walioamini tu siku ya kiyama. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin ya'lamun, kama hivyo tunazipambanua aya kwa ajili ya watu wanaotaka kujua. Wewe ukitaka kujua ufafanuzi uko namna hiyo. Kwa hiyo ukitaka starehe yako, ukitaka dhifa, karamu za kuendelea, akhira ziko. Duniani kuleni, msifanye israfu, kuleni kwa mipaka, kwa sababu katika vitu vyenye kudhuru afya ya mwanadamu chakula kinaongoza. Kadhalika kinywaji, vinywaji wanavyokunywa watu na vyakula wanavyokula watu, hivi ni vitu vyenye madhara makubwa sana kama vikielekezwa kwa njia mbaya. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Ay qul ya nabiy Allah lihaula'i al-mushrikina alladhina yuharrimuna ma ahalla Allah azza wa jalla inna az-zinata wat-tayyibati min ar-rizqi qad khalaqaha Allah fi ad-dunya lilladhina amanu billahi wa rasulihi wa yusharikuhum fiha man kafara billahi wa rasulihi ولكنها خالصة للمؤمنين في الآخرة لا يشاركهم فيها أحد من الكفار يومئذ. Waambie Muhammad hawa washirikina ambao wanaharamisha vile alivyovihalalisha Allah, kwamba haya mapambo na vyakula vizuri Allah ameviumba hapa duniani kwa ajili ya waumini, na wanashirikiana wao vile vile makafiri, lakini vitawahusu waumini tu huko akhira, hawatashirikiana nao washirikina, kafiri yoyote hatapata. Allahu musta'an. Haya, tatosha kwa leo. Kwa hiyo ile kauli yake kul man harrama zinata Allahi allati akhraj ni istifham inkari.